Shabashi mpenzi mtazamaji popote ulipo, wakati umeweza kuwadia saa 10 juu ya alama saa za Afrika ya Mashariki kuweza kukujuza taarifa za Shina la Upeo. Moja kwa moja tunafululiza kwa taarifa ambazo zimeweza kuchipuka siku ya leo, na baada ya kuweza kutoa taarifa kila siku kuhusu virusi vya korona, watu 421 zaidi wameweza kuambukizwa virusi hivyo. Hii ni baada ya sampuli 3895 kupimwa kwa saa 24 zilizopita. Idadi ya visa vilivyoripotiwa nchini sasa vimeweza kufikia watu 11,673. Watu wanane zaidi wameweza kuaga dunia kufuatia korona, na idadi ya walioaga dunia sasa ikifikia watu 217. Watu 570 wameripotiwa kupona, huku 221 kati yao wakiwa wale waliokuwa wakitibiwa katika hospitali mbalimbali. Watu waliopona sasa wameweza kufikia watu 3638. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa sampuli zaidi ya 230,000 zimepimwa kufikia sasa. Waziri Kagwe aliyasema haya akiwa katika kaunti ya Nakuru, ambapo ameweza kutoa taarifa ya siku ya leo kuhusu virusi hivyo vya korona ambavyo vya kwanza viliweza kuripotiwa Machi tarehe 13. Wakwetu wananiita Joash Onsare. Sasa moja kwa moja tunafululiza na taarifa zingine. Viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wamesikitikia pakubwa ongezeko la visa vya wakazi kujitia kitanzi na kutaja kuwa suala hilo limetokana na hali ngumu ya maisha, huku wakitoa wito kwa asasi za serikali kuingilia kati ili kudhibiti hali hiyo.
Na it's unfortunate kwa wale ambao wame commit suicide, wale ambao wana, kama ile habari tulisikia mama alirusha watoto kwa maji kwa sababu ya kukosa chakula nini. It is a very unfortunate state. It shouldn't happen, especially in a community ambaye predominant tunasema sisi ni Wakristo. It is embarrassing. The church should be ashamed that this thing has happened, and we need to take up our responsibility. Instead of crying, we need to open the church ili watu wakuje kanisani. Let us go to where the people are and minister to them, meet their needs there, and God is going to be with us.
These people that are committing suicide because they are living in a hopeless life, hopeless moments, hopeless times. Wanapitia katika hali ngumu, lakini kanisa likifunguliwa, kanisa liko na tumaini, kanisa liko na mafundisho, kanisa liko na neno la Mungu, kanisa liko na encouragement, kanisa litatia watu hawa moyo, na mambo haya yote ambayo mnaona yakitokea yatasimama. Unapoangalia watu wanaosafiri, they can take even more than 5 hours to travel katika barabara, wanachukua even 5 hours. Wenye wanaenda supermarket, wenye wanatembea kule mitaani, hawajapewa madakika ya kuenda mitaani. Kwa hivyo mimi naomba serikali kwa heshima, Wizara ya Afya na the Minister of Interior, kwamba this time you have allocated for us is too short for us.
I just also want to urge our leaders. I know the age brackets that have been recommended by the government, they are really looking out our leaders. Yes, the president has given us direction. The medics have given them us direction. What we need to do is let us embrace it. I know it's not the best thing maybe for all of us, but let us embrace it slowly by slowly by slowly.
Na mpenzi mtazamaji, kwa hayo kutoka katika kaunti ya Bungoma, tunarejelea taarifa ambayo tulikuwa tumekujuza. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za Shina la Upeo kwa faida yako hii leo. Visa zaidi vimeweza kuripotiwa ambapo watu 421 wameweza kuambukizwa virusi hivyo, mpenzi mtazamaji, na hii ni baada ya sampuli 3895 kupimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Idadi ya visa vyote ambavyo vimeweza kuripotiwa nchini sasa vimeweza kufikia watu 11,673. Hebu tutazame yale ambayo yaliweza kusemwa na waziri wa afya Mutahi Kagwe akiwa katika kaunti ya Nakuru.
Today, in the last 24 hours, we carried out 3,895 tests. Out of those tests, 421 have tested positive. Therefore, we now have 11,673 positive cases In the country. And I have often said, these are the cases that we know of. These are the cases that have been recognized because samples have been taken from them. Assume that the next person standing next to you is positive. Hebu muangalie vizuri. Unamuona? Unamuona, eh? Ijapokuwa haonyeshi yeye kwamba ni positive, wewe assume that person is positive. And I am not saying that Dr. Rashid Aman is positive, but I am assuming. Therefore, that's why we are keeping the social distance. And he is also assuming that I am also the same. Because kwa hivyo, let's be careful, good people. Because we now have carried out 230,096 tests in the country. From the cases, 409 are Kenyans, while 12 are foreigners. As has been the trend, 297, almost 300 of those are men or male, while 124 are female. And I have noticed, even when you are driving around the country, it is that figure corresponds with the use of masks. The most serious culprits of not using masks are men. The average female walking around this country has got a mask on. But the men are the ones who are the victims of this offense. And I would like to appeal that we adhere strictly, strictly to the measures that have been given. The myth also that only old people can get it is also not true. I have said it and you have sung it. You can get it. I can get it. We can all. There you go. So age-wise, a 1-year-old infant has got the is positive, and the oldest is a 93-year-old man. In terms of county distribution, Nairobi continues to lead with 6,491 cases, followed by Mombasa with 1,783 and Kiambu at 640 people. Nakuru stands at about number 9 with 155, as the governor said. And out of all these, 42 counties have now recorded positive cases. I would like to appeal to the people of Nakuru to try and keep that number where it is. And I can guarantee you, if everybody is behaving the way I see you now with masks, then it is possible to do so. But don't do it just because the media is here or because the governor and I are here, and as soon as we leave, unalete hapa kwa shingo. You know there is no nose or mouth around the neck, so it won't help. So just use it the way it's supposed to be used.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, matangazo haya unayapata kwenye Facebook Live TV47 Kenya. Tukisonga mbele ni kwamba wakulima wa majani chai kutoka kaunti ya Murang'a wameiomba serikali kuharakisha kutekeleza kunradhi mapendekezo ya ununuzi na uuzaji wa majani chai. Vilevile wametupilia mbali ripoti ya usimamizi wa KTDA ya kuwa bei ya majani chai imezorota katika soko la kimataifa, ikikisiwa kuwa ni mojawapo ya njama za kukandamiza wakulima. Wamekashifu pendekezo la KTDA la kupeleka kesi mahakamani kupinga mabadiliko yaliyonuiwa.
These regulations, if implemented the way they are, they will have solved 90% of all the issues we have been in the courts for.
Hakuna ile wakati ama siku tutakubalia KTDA iturudishe nyuma ili hali Kenya inaenda mbele. Wakulima wa majani chai wanakuja wanaelezewa majani chai haikuwa na bei. Vile tunajua ni ya kwamba majani chai ni chakula, na kama chakula kukiwa na kisanga ama shinda, bei ya chakula huwa inaongezeka. Je, inakuwaje ya majani chai huwa inashuka?
Na mpenzi mtazamaji, kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amekabiliwa na kibarua kigumu kuelezea matumizi ya shilingi bilioni 5.1 kwa miradi mbalimbali bila wasimamizi wake kuhusishwa. Akifika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu masuala ya uhasibu wa fedha za umma chini yake Seneta Sam Ongeri, gavana Ole Lenku anaridhia kwamba makosa yamekuwepo kutoka kwa mtangulizi wake, japo wanaendelea kuyarekebisha.
On the other hand, the contractor, through a letter dated 7 January 2017, complained of malicious sabotage and incompetence on the side of the lead consultant and delay in issue of certificates for payment, and asked the county secretary to intervene. The project bill of quantities were not made available for audit review, hence making it difficult to assess conformity of the contractor's work with the specifications of the tender and the extent of manipulation of BQs, if any, as alleged by the lead consultant. In the circumstances, it is not possible to confirm that there was value for money for the project and efficient use of resources given the notable delay in implementation, wrangles, and the likely cost overruns that are likely to impact the project negatively, thus affecting service delivery to the public. Thank you, Chair.
Governor?
Mr. Chairman, I wish to bring to the attention of your committee that the project is now ongoing after the project management works were handed over to the Public Works Department of the county government for supervision and removing the consultant who was becoming the bottleneck in the contested project. The said payment amounting to 12,666,085 paid to the lead consultant is not correct, since 2,227,004 was not effected, hence the correct amount paid was 10,439,081. It is also important to note that the department resolved the issues that made the project stalled earlier, and adequate measures have been put in place to ensure smooth running of the project and successful completion. This is an important project, Mr. Chairman, for the people of Kajiado, and since as a county government we have taken over and removed the consultant, and we now have a committee under the supervision of Public Works Department engaging the contractor and ensuring that this project will be brought to completion. I submit, Mr. Chairman.
Auditor?
Yeah, Auditor.
Thank you, Chair. We are not satisfied with the explanation because no documents have been provided to prove that the project was completed and is in use. Thank you.
If my memory serves me right, and Senator Ledama Olekina can also agree with me or not, we dealt with this matter in 2017-2018 accounts. So we only brought it up here to see as to ensure that it's a recurring event. And I think auditors, you are aware we dealt with it extensively in the last report. We only brought it up to show that this matter did appear in 2016-2017, and it's also appearing in 2017-2018.
In that case, I think it will be, we've already made conclusions by the committee on what the outcome should be. The only thing we wanted to know whether it's a status quo or it's still ongoing project.
Mr. Chairman, this is an ongoing project, and this is actually a huge complex that, although we call it the library, it is a complex that houses a number of things, including cultural centers and many other things. So I confirm, Mr. Chairman, that the project is no longer stalled, but now ongoing.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaweza kuipata kwa kina itakapotimu mwendo wa saa 1 na vilevile saa 3. Gavana huyo Lenku akiendelea kuhojiwa na kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhasibu. Tutasalia katika kaunti hiyo ambayo ni kwamba wazazi wa shule ya Eruparua katika kaunti ya Kajiado wameandamana kumkashifu chifu kwa kuuza maji kutoka kwa mradi wa shule hiyo. Wazazi hao wanadokeza kuwa wamekumbwa na uhaba wa maji haswa kipindi hiki kigumu cha korona. Wameitaka serikali ya kaunti kuingilia kati ili kutatua mzozo huo.
Twakuomba nyinyi serikali, machifu wamekuja kuuza maji ya mtoto, sisi amekataa, na amekataa mara 15. Ya tatu twakuomba tena, hii watu yangu wamekuja kuenda kuuza maji ya mtoto munye hapa dunia hii na munye sukula amekataa mara 15, amekataa kabisa.
Kuna chifu mmoja enye amekuja kutumia wakati enye tuko ya korona, wakati yenye shule imefungwa, wakakuja kutumia hiyo wakati kuuza maji. Hiyo ndio hatutaki. Wacha maji, tumefunga maji mpaka tupate mkutano, ndivyo watu waweze kukuja kupata maji ya halali. Tumesema hii maji ni ya sola, watu watumie wakati ya korona mpaka korona waishe.
Tumesema kama wazazi wa Irparua, hii maji itafunguliwa saa ile tumepata mkutano ambaye tutajua hii maji itafanywa aje.
Hii maji ndio tunauziwa mtungi moja shilingi 20, na ni wakati mbaya wa korona, hatuna pesa na tumepewa maji bure na NGOs. Na ndio tunapigania, tunasema tunataka haki yetu. Wanasema afadhali maji mwagike kuliko wazazi wa shule watumie.
Na mpenzi mtazamaji, tukizidi kusonga mbele ni kwamba hospitali ya rufaa ya Narok imepokea mavazi rasmi ya wahudumu wa afya maarufu PPE yaliyotengenezwa hapa nchini kwa ushirikiano na benki ya Equity na kamati maalum inayoshughulika na janga la korona. Akizungumza kwenye hafla hiyo, meneja anayesimamia mauzo kwenye benki ya Equity David Nyamu amesema kuwa mavazi hayo yatasambazwa kwenye hospitali 68 hapa nchini. Uzalishaji wa mavazi haya pia ulifanikishwa kwa ushirikiano na serikali ya Uingereza.
The frontline workers are the ones wako pale mbele kwa hii vita. And if we don't protect them, we'll be trying to cure one, we lose the other. So our initiative was specifically geared to providing these PPPs to our frontline workers all over the country. And that is the stand of Equity Group. Ya pili, tukaona hatuwezi kuwa sisi ni Wakenya, tuko na mafactories huku Kenya, tuko na Wakenya ambayo wako na akili timamu za kufanya na kutengeneza vitu, na bado tunaenda kuchukua vitu huku nje. Why can't we have most of these things manufactured locally?
Na kwa habari zaidi, mpenzi mtazamaji, wakazi wa Ngeria wamempa makataa ya siku 7 mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kumaliza ujenzi wa chuo anuai cha Ngeria. Wakazi hao waliokuwa na ghadhabu wamesema kuwa iwapo hatashughulikia malalamishi yao basi huenda wakachukua hatua zaidi. Wamemshutumu kwa kutumia ardhi hiyo kwa manufaa ya kibinafsi.
So what we need from Oscar Sudi here is to come and tell us this project will continue immediately or it will not continue. And if it will not continue, we need this land to be given back to the community. Because we as the community are the people who gave out this land so that we can be given the TTI. This guy he has been facing the president's life, telling him, "President, we need this and this." But when we try as youths to face him, we are receiving threats.
When we talk of the Big Four agenda of the Jubilee government, education is key. It's among the topmost of all of them.
Na mpenzi mtazamaji, tukivuka tunaelekea maeneo ya pwani, na ni kwamba wazee wa kaya kutoka eneo la Magarini wamejitokeza kupinga vikali kupigwa marufuku kwa waganga wanaoendesha shughuli katika eneo hilo. Kulingana na wazee hao, marufuku hiyo inawakataza matabibu hao wa kitamaduni kuwatibu wagonjwa kutoka eneo hilo. Wazee hao sasa wanaitaka serikali kuifanyia katiba marekebisho ili kutambua waganga kama matabibu wa kitamaduni nchini.
Utaweka tu.
Ganga Kiswahili ni tabibu, kwa Kiingereza ni dokta. Na hawa watu wote wawili wa hizi sehemu tatu za watu zinafanya kazi moja, kazi ya kuweza kusaidia maisha ya mwananchi, maisha ya mwanadamu akiwa amepata ugonjwa.
Ama polisi ama hata koti haijui ita handle namna gani, itachukua namna, itasuluhisha namna gani hii shida ya uchawi. Lakini kama wanataka suluhisho.